Hujambo na karibu mahala popote pale ambako binafsi unanifuatilia katika taarifa zetu na uchambuzi wa taarifa mbalimbali za kimichezo na ambazo pia zinakufikia popote pale ambako wewe upo hivi sasa. Mimi naitwa Kevin Novat, ninakaribisha katika taarifa hizi. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ambao ulikuwa ni kiporo kati ya Kagera Sugar wenyeji katika dimba la Kaitaba umeweza kumalizika kwa ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Miss Kiza Diego dakika 71 ya mchezo ambako aliingia na kuweza kuweka goli hilo, huku wakiondoka na ushindi na Simba kupoteza mchezo wao mwingine ukiachana na ule wa Mbeya City, maana yake inakuwa ni michezo miwili aliyopoteza, huku pia wakitoa sare zipatazo 3 na hivyo pia ikitengeneza takwimu katika mchezo huu ambako ball possession ni 33 kwa asilimia kwa upande wa Kagera Sugar, 67 kwa upande wa Simba. Shot on target zikiwa ni 3 kwa upande wa Kagera Sugar, 5 kwa upande wa Simba. Shot off target 3 kwa upande wa Kagera Sugar, 6 kwa upande wa Simba. Lakini corners kwa Kagera Sugar ikiwa ni 0, Simba akipiga kona 9. Fouls zikiwa ni 17 kwa upande wa Kagera Sugar, 12 kwa upande wa Simba. Offside ikiwa ni 1 kwa upande wa Kagera Sugar, kwa upande wa Simba zikiwa 2. Yellow cards ni 3 kwa upande wa Kagera Sugar, 0 kwa upande wa Simba. Red card ni 1 ambayo imepewa Diego Kiza, 0 kwa upande wa Simba. Msimamo wa NBC Premier League hivi sasa ni Young Africans mwenye alama 35 ndiye aliyepo pale kileleni mwa msimamo, Simba akiwa na alama 25 huku akiwa amelingana idadi ya michezo ya kucheza. Mbeya City akiwa nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 13 ana alama 22. Nafasi ya 4 ni Azam FC ambao wana alama 21 wakiwa nafasi ya 4 katika msimamo huo. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tathmini kuhusiana na kocha Pablo Franco Martin imeweza pia kutolewa na wachambuzi mbalimbali, wengine wakisema ni muda sahihi sasa wa Simba kuangalia ni nini cha kufanya kwa maana ya maamuzi, lakini wakati mbaya sana kazini, unaweza ukasema hivyo kwa kocha Pablo Franco Martin. Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco ana wakati mgumu sana katika kikosi cha Simba. Tangu awe kocha mkuu katika kikosi cha Simba mpaka sasa hajapata kikosi cha kwanza. Pablo Franco pia ni aina mabadiliko anayofanya kwa hivi karibuni haina madhara kwa wapinzani wake kabisa. Simba kama wanataka ubingwa msimu huu waende sokoni watafute kocha mkuu mwenye ujuzi kuliko kutafuta makocha wa mitandaoni. Hichi ni kilichoandikwa na baadhi ya wachambuzi, huku pia nikimtazama Esther Maongezi. Huyu ni moja ya wachambuzi pia na mtangazaji kutoka pale EFM pamoja na TVE, akiwa ni miongoni mwa hosti wa vipindi pale, na kuandika kitu pekee ambacho ni cha kuiokoa Simba msimu huu ni kumfuta kazi kocha Pablo Franco Martin. Tokea amefika Simba hadi hivi sasa ndio bado timu haichezi vizuri wala kupata matokeo kama ilivyokuwa kwa msimu ya nyuma ya hivi karibuni. Ni kocha mgeni Afrika, bado sana kuzoea soka la Afrika, hana alichoongeza kikosini. Ni wakati wa Simba kufanya maamuzi ya haraka. Binafsi huyu ni kocha ambaye yeye anaona anafaa kuweza kuondoka kwa nyakati hizi, akiwa ameyatoa maneno hayo. Lakini kwa mara nyingine benchi la ufundi la Simba limegoma kuongea na waandishi wa habari mara baada ya mechi. Seriously, hili ni swala inabidi liwe addressed. Hata mashabiki wa Simba wanahitaji kujua na kusikia nini tatizo ndani ya timu kimfumo, kutokana na wachezaji pamoja na makocha. Kuna muda Pablo na bench lake wanadhani wanakomoa na kazi ambayo inaendelea, na kiasi kikubwa hawajazungumza, kwa maana hawajatoa taarifa yoyote ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Lakini mnyama anaangusha alama 3 Kaitaba. Mashambulizi yasiyo ya moja kwa moja Simba, huku wakitegemea zaidi pasi fupi na ubunifu mwingi kutoka kwa viungo wao, wakizuia shinikizo la juu la kumiliki mpira muda wote. Mashambulizi ya moja kwa moja kutoka kwa Kagera wakitegemea zaidi mipira mirefu ya haraka iliyovunja mstari wa uzuiaji wa wachezaji wa Simba, huku pia wakikaba kwa shinikizo la chini na kuwaheshimu Simba na kuacha wamiliki mpira mbele yao. Squad selection ya Simba ilimkosa mshambuliaji asili kati, huku pia ikiwapa nafasi kubwa ya utengenezaji nafasi. Mbinu ngeni ikawaje? Viungo wengi wa Simba ni wazuri kukutana na mpira mguuni zaidi, hasa pembeni. Walikuja kuifuata mpira zaidi kuliko wao kufuata mara chache. Morrison alifanya mikimbio nyuma ya mabeki hao, kwa maana diagonal runs ambao zilikuwa hatari zaidi. Kagera kutokana na kufanya zonal marking kwenye nusu yao ilihitaji rotation kubwa sana nafasi ya wachezaji wa Simba ili kuweza kuwafunga kwenye mid na low block zao. Hii ilikuwa ngumu kwa nini? Na ndiyo Simba walifanya rotation, lakini Kagera Hawakuwa wakifungua kirahisi ama wakifunguka kirahisi, badala yake walikuwa na nidhamu nzuri ya ukabaji, lakini namba ya wachezaji wa Simba waliojaa kwenye nusu ikamaliza kazi. Viungo wa pembeni wa Simba walipokuwa wakiingia kwenye nusu ya nafasi kati ya beki wa kati wa pembeni half space Kapombe na Zimbwe walipita pembeni zaidi kutanua ukuta wao. Uzuiaji mbinu ilikuja sahihi, lakini ilifanya kazi mara chache na mpira kufika golini, lakini hakufanikiwa kuzaa bao. Ilikuwa faida kwa Kagera Sugar. Vipimo vya Kaitaba Stadium ni vidogo 60, probably kutanua uwanja kwa Simba haikusaidia. Half space ilikuwa ndogo zaidi kiasi kwamba isingeweza kutanua zaidi ile zone ya marking ya Kagera. Kitendo cha Simba kujaa kwenye nusu ya Kagera kiliacha defense yao wazi ya mauchi kiasi kwamba counter attack inaweza kuwa ya 3 versus 2, kwa maana watatu kwa wawili, na uwepo wa mtu kama Hamis Kiiza unategemea nini? Hamis Kiiza Diego, well experienced, one chance one goal, respect. David Luhende, akili, accurate experience yake ilimfanya kuweza kuzuia watu wawili. Player of the match unaweza ukamwita hivyo kwa maana ya David Luhende kwa siku ya hii leo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yameweza kujiri kwa dakika 90 za mchezo kwa kile ambacho kimeweza kutokea pale Kaitaba, na hivyo Simba tarehe 30 wanaelekea kwenye mchezo, na nafikiri mchezo utakuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Dar City katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Acha tuone itakuwaje.